Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu, ni mwaka wangu. Alikiba kwa mara ya kwanza kabisa amemwachia mtoto wake mpendwa wa kiume, mtoto wa kwanza kabisa, nyumba kifahari, huku akiwa na furaha ya ajabu.
With me has billion. Has billion.
Na HB has billion nilivyoipata ningesema why not? Inabidi ufahamu kila ambacho kimejitokeza na namna ambavyo mambo yalikuwa yanaendelea. By the way, kama ndo kwanza kabisa unapata airtime ya kututembelea ndani ya HB TV, mimi naitwaga HB has billion na mimi ni HAS then BILLION has billion. Na kazi yangu mimi huwaga ni moja tu, kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita town. So cha kufanya kazi yako na wewe iwe moja tu, kuhakikisha kwamba umesubscribe kwenye channel yako pendwa ya HB TV na umebonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara punde baada ya kusubscribe. Kisha HB has billion na kusogezea hii story ikiwa kamili kwa namna ambavyo Alikiba amefanya. You will enjoy it and this is how we begin.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu. Ameposti picha ya mtoto wake akiwa amekaa kwenye sitting room, sehemu pekee ambayo mara nyingi watu huwa tunaitumia kwa ajili ya kupumzika, na kisha akawa amemwashia TV ambayo imeunganishwa na radio, huku ndani yake zikiwa zinasikika shangwe za vichanga, vitoto vidogo vile ambavyo mara nyingi watu wengi tunavitumia kama katuni fulani hivi, yani tunaziita ni katuni ama miana sesere ambayo iko kwenye mfumo wa motion, yani wa picha mjongeo kwa kutumia TV ambayo Alikiba anaimiliki.
With me has billion. Has billion.
Ikiwa ni kwa mara ya kwanza kabisa Alikiba ameamua kuonesha wazi kabisa kila jambo ambalo linaendelea katikati ya familia yake, na ikiwa ni kwa mara nyingine tena mara baada ya kufanya tukio moja ambalo lilikuwa linaambatana na hili na ni la kipindi ambacho kimepita kidogo na HBS Billion. Kama ninakumbuka vizuri ama nikukumbushe vizuri, ni kwamba kwa mara ya kwanza Alikiba alipiga picha akiwa amemshukuru Mungu na akiwa amemshikilia pembezoni mtoto wake huyo wa kiume kipindi ambacho alikuwa ni mchanga zaidi, na alitoa shukrani zake za pekee kwa Muumba kama sehemu ya kuona ni namna gani ambavyo Mungu pekee ndiye aliyekuwa kimbilio la kwanza na ndiye pekee ambaye amefanikisha yote ambayo yalijitokeza kwenye maisha yake. Hivyo basi akaona hana budi kumshukuru kwa kile ambacho kilikuwa kimejitokeza. Na HBS Billion hivyo ipata hii, nikasema ngoja nikusogezee pia kama ilivyo na nikukumbushie kile ambacho kilijitokeza kabla sijakuonesha namna ambavyo hali halisi imejiri mapema siku ya leo, ikiwa ni weekend time, siku ya Jumamosi mnamo tarehe 15 ya mwezi huu wa 6 2019. Busy Family supported by King Kiba and supported by Kenyan. Yani akiwa anamaanisha kwamba hii ndo familia yake pendwa kabisa ambayo iko busy, lakini oinioni kwamba iko under support ya Wakenya. Yani mwenyewe akiwa ni Mkenya, mtoto wake akiwa ni Mtanzania, nazungumzia mke wake akiwa ni Mkenya na mtoto wake akiwa ni Mtanzania, kwa asili na mjibu wa namna ambavyo Tanzania tumekuwa tukifuata taratibu ambazo zimewekwa. Hivi ndivyo ambavyo Alikiba for the first time ameamua kuandika na akaamua pia kutuonesha kile ambacho kinaendelea, na Harris Billion ikabidi pia nikusogezee namna ambavyo hali halisi ilikuwa inaendelea. By the way, watu wengi zaidi wamecomment kutokana na kile ambacho wamekiona wao binafsi, na Harris Billion pia nikaona ni vema pia nikusogezee kulingana na kile ambacho pia na mimi binafsi nimekiona kupitia watu ambao walikuwa wamepita kwenye ukurasa mama zaidi wa Alikiba.
Huu ni mwaka wangu.
Na kwa kwanza kabisa labda nikusogezee watu kadhaa ambao wao kwa upande wao walijaribu kuonesha ni namna gani ambavyo waliguswa na kile ambacho Alikiba alikiandika na namna gani pia waliguswa na kile ambacho Alikiba alikuwa amekiposti.
With me has billion. Has billion.
Kwa mfano nikianza na Akeni anakuambia ila maisha haya jamani, Kenya ni Anaangalia katuni wakati watoto wetu wanakula mchanga nje ya matairi. Na mkali wenu original anakuambia mashallah, kafanana na babake mdogo Dimpoz kwa mbali. Bwana, mkali wenu anakuambia mashallah, yani mtoto wake kafanana na babake mdogo Ommy Dimpoz kwa mbali sana sana. Sijui kwa nini nikiamka asubuhi ameandika mambo fulani hivi, lakini Mr. underscore Misifa anakuambia kaka, naona umefanya kama tulivyokuagiza, sio kwa photocopy uliojipiga mwenyewe hapo.
With me has billion.
Halafu kuna watu wataendelea kutusakama eti wewe ni mwanaume wa da, watukome kabisa kabisa.
Has billion.
E bwana, komenti ni nyingi za kumshukuru. Ninaonana na Kamanda Mzee Mkava anakuambia you have an amazing young man, Mungu amjalie baraka tele inshallah, hongera brav. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika, lakini kutoka kwa Muba anakuambia sijui kwa nini vitoto vinapenda katuni, ani unaweza kumsahau kama yupo, ukimwekea katuni unaweza ukamsahau kama yupo. By the way, Alikiba nilikwambia mwanzoni kabisa kwamba ameweka katuni na hizi katuni ndizo ambazo zinamchekesha sana mtoto. Ametoka kabisa akashika kamera kwa mbali, hatujui kama ni ya simu ama ni ya kamera kama kamera, lakini inaonekana ametumia simu na akawa amempiga video ambayo ndo hii video ambayo unaiona ikiwa ina flow hapo. Kiukweli kabisa watoto wadogo kwa katuni pale ni pake, yani hauondoi. Hivyo ndivyo ambavyo hali halisi inaendelea. Lakini pia nikukumbusha kwamba Alikiba ameachia nyimbo ikiwa ni chini ya usimamizi wake, nazungumzia Kings Music. Wameachia nyimbo ambayo ndo nyimbo ambayo inategemewa kuenda kwa spidi ya ajabu zaidi, lakini mpaka sasa hivi of course views, mapokeo sio makubwa kivile. Inaenda kwa jina la Rumba. Kama hujapata ya time unaweza ukaenda ukaiangalia na ukaja pia ukaachia hapa comment. Niambie kwa upande wako, Kings Music na mziki wa rumba unauonaje na vipi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye maisha Alikiba akiwa yuko nchini Kenya right now, akiwa na enjoy yeye na familia yake?
Huu ni mwaka wangu.
Hebu sema neno lolote lile kwa ajili ya familia ya Alikiba kwa kile ambacho pia amekiposti ili tuweze kuenjoy pia na yeye. Hapa hatuna utimu, tunafanya kile ambacho kinastahili kufanywa kutokana na mazingira, and that is all. By the way, mimi naitwaga HB HAS_BILLION. I told you before, HAS then BILLION HAS_BILLION. Na kazi yangu mimi huwaga ni moja tu, kukusogezea kila update ambayo imekuwa imejitokeza Tanzania na ambayo inakuwa imejitokeza pia nje ya mipaka ya Tanzania. So cha kufanya, make sure umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, make sure umebonyeza alama kikengele pia ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili habari zote ziwe zinakufikia punde tu zinapokuwa zimejitokeza. Out, tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine nyingi zaidi kwa undani kupitia hapa ndani ya HBTV. Out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.